Najua akili ni hazina na wazo ni mtaji. Ina maana kwamba wazo huwa linahifadhiwa ndani ya akili. Akili ni chombo ambacho kinabeba wazo au mawazo ulionayo. Ngoja nikupe mfano. Mbegu haiwezi kuzaa tunda moja kwa moja, hapana. Ila mbegu inazaa mmea baada ya kuoteshwa, alafu mmea ndo unazaa nini? Unazaa tunda. Kadhalika, wazo haliwezi kuleta matokeo ya maisha yako moja kwa moja, hapana. Kwamba una wazo tu alafu kakaa nalo likabadili maisha yako, wazo hapana, haiwezekani. Lakini wazo linazaa tendo au shughuli ya kufanya. Basi kupitia tendo lile sasa, basi ndo unachange mfumo wa maisha, ndo unapata matokeo ya maisha yako. Mfano kwa wafanyabiashara, una mtaji. Ule mtaji hauwezi kuzaa faida, hapana. Lakini mtaji unazaa bidhaa, mtaji unaleta bidhaa, merchandise, business. Sasa hiyo bidhaa ndo inazaa nini? Faida. Kwa kifupi, faida huwa inatokana na bidhaa, alafu bidhaa inatokana na mtaji. Matokeo ya maisha yako yanatokana na matendo yako ama mambo unayoyafanya, na haya matendo yako nayo pia yanatokana na kile ulichonacho kwenye wazo lako, kama vile tunda linavyotokana na nini? Na mmea, na huu mmea pia unatokana na mbegu iliyowekwa ardhini. Naomba unote kitu kimoja hapa. Kwa kuwa wazo linatoka kwenye akili, kwa hiyo tujue kwamba akili ikiwa chafu, hata wazo lako pia litakuwa chafu, litakuwa baya, litakuwa hafifu, kwa sababu akili chafu haiwezi kuleta wazo zuri, haiwezekani. Ila akili yako ikiwa safi, akili yako ikiwa safi, pia utakuwa na wazo safi, utakuwa na wazo zuri, utakuwa na wazo lenye nguvu, wazo ambalo ukifanya tendo na watu wanaliona kweli, na matokeo yake yanagusa dunia, na watu wanakuchekelea, wanasema una akili, pale ambapo utakuwa na wazo zuri. Lakini lazima akili iwe safi pia. Unajua kitu ambacho unaweza tu kujiuliza wewe mwenyewe, ni kuombe tu ujiulize wewe mwenyewe, unaingiza kitu gani kwenye akili yako? Ni kitu gani unaingiza kwenye akili yako? Mungu amekupa milango mitano ya ufahamu, les cinq organes de sens ipo, lakini lazima ujiulize unaangalia nini? Kwa sababu siwezi kukataza usione. Kuona utaona tu mabaya au mazuri, lakini bado Mungu amekupa uwezo wa kuchagua ni kitu gani uangalie, kitu gani utizame. Mungu amekupa masikio, unaweza kusikia chochote kibaya au kizuri, lakini bado amekupa uwezo wa kuchagua ni kitu gani usikilize. Kwa hiyo angalia tu, angalia wewe mwenyewe, unasikiliza kitu gani? Unaangalia kitu gani? Unashirikiana na watu wa aina gani ambao wanaingiza vitu vya aina gani kwenye akili yako? Marafiki ulionao wanakuingiza nini kwenye akili yako? Kwa sababu kile kinachoingia kwenye akili yako ndicho kinachokwenda kuzaa wazo, na hilo wazo lako ndio unakwenda kuzaa mwenendo wako, na mwenendo wako ndio unakwenda kuzaa matokeo ya maisha yako. Hebu fanya check up, fanya check up tu, fanya check up, kwa kuwa tupo kwenye mtazamo wa kufikiri chanya. Fanya check up wa maisha yako, fanya assessment, angalia kushoto kulia, mambo unayoyafanya, watu unaoshirikiana nao, marafiki, mazingira unayoyaishi yako vipi? Je, yanaingiza vitu vya aina gani kwenye akili yako ili upasue? Mungu akubariki sana.